Ubora, uimara na muonekano mzuri ndio vitu ambavyo sisi huwa tunazingatia sana katika kuandaa ramani zetu. Kwa hiyo hii pia ni ramani ambayo nimekuletea wewe ambaye unataka kujenga kitu kizuri, unataka kuishi sehemu nzuri. Jengo hili hapa lina jumla ya vyumba vitatu, ikiwa chumba kimoja ni master bedroom, chumba kimoja ni self bedroom na chumba kimoja ni single bedroom. Hapo nitakuja nikutofautishie hapo mbele tofauti kati ya hivi vitu viwili, kati ya self bedroom na master bedroom. Lakini ambacho nataka nikwambie kwa sasa ni kwamba jengo lina upana wa mita 13.9 na urefu wa mita 11.4. Kwa hiyo kiwanja chenye upana wa mita 16 na urefu wa mita 16, jengo hili linakaa vizuri sana. Namaanisha hii ni sehemu ya kiwanja cha kuanzia, ila wenye viwanja kuanzia 20 kwa 30 ni watu ambao wataenjoy zaidi kuwa na jengo kama hili, kwa sababu utapata nafasi kubwa na ya ziada ambayo inaweza kufanya uweke parking, uweke na vitu vingine vyote ambavyo utakuwa unatamani kuviweka hapo. Nirudie kwenye mada yangu ile swala la self bedroom na master bedroom. Wengi wamekuwa wanachanganya sana hivi vitu, lakini naomba niweke wazi ni kwamba self bedroom ni chumba chenye choo ndani, yaani chumba halafu na choo chake kwa ndani, lakini master bedroom ni chumba chenye choo ndani lakini kikiwa na vitu vingine vya ziada. Kwenye ramani yetu hii tunakuja kuona master bedroom yetu ina dressing room, yani sehemu kwa ajili ya kubadilishia nguo. Kwa hiyo hiyo ndiyo master bedroom. Kwa hiyo popote pale utakapoona utakapokutana na kitu hichi, chumba kina sehemu ya kubadilishia nguo, aidha kina hata sebule ndogo. Baada ya hapo kuna choo ndani, hiyo inaitwa ni master, huwezi kaita self bedroom. Lakini self bedroom ni chumba na choo ndani, na nyingi sana tumekuwa tukiziona guest kwamba bwana guest hii na vyumba vyote ni self. Ni kweli vyumba vyote self kwa sababu kinakuwa ni chumba na choo ndani yake, lakini chumba, choo na dressing room pamoja na sehemu ya sebule ndogo, hiyo haitwi tena self, hiyo ni master bedroom. Kwa hiyo nafikiri hapo utakuwa umenielewa vizuri sana. Jengo letu hili ukiachana tu na vyumba hivyo vitatu ambapo kimoja ni master, kimoja self, kimoja single, lakini tuna dining, jiko pamoja na store, tukiwa na veranda mbili za kuingia ndani ya jengo. Kwa maana tuna veranda ya kwanza ambayo inaonekana hapo, nafikiri kwenye picha utakuja kuiona vizuri sana. Hapo mwanzo umeona kwenye picha ya utangulizi, lakini hapo mbeleni kuna picha zaidi ya 29. Kwa hiyo utapata kuiona vizuri sana katika kila engo. Lakini pia kuna veranda ya pili upande wa jikoni, nayo pia utakuja kuiona kwa katika kila engo. Pamoja na kwamba jengo hili tumelidesign kwa kuongeza vitu vya ziada kama window cap pamoja na mini garden. Kwa hiyo unakuta na cap ipo kwa juu, lakini chini yake unakuwa kama kuna garden ndogo ambayo itakuwa ina maua kwa ajili ya kufanya nyumba iweze kupendeza, kwa sababu kila siku tumekuwa tukiweka nyumba za kila aina. Kuna nyumba ambazo utatumia gharama ndogo kuzijenga kwa wale wenzetu, lakini sasa hatutaki kusahau kabisa kwamba wapo watu ambao wana uwezo wa kujenga vitu vizuri na wanatamani kuishi sehemu nzuri zaidi, sawa, na wana uwezo wa kujenga chochote kile pale, mradi tukiwa kizuri na kinaweza kikafurahisha katika maisha yao. Kwa hiyo hii inakuhusu wewe ambaye unataka kuwafurahisha maisha yako, unataka kukaa sehemu nzuri, unataka kuishi sehemu nzuri, basi hii ni ya kwako. Picha za muonekano wa 3D zinaonekana kama ambavyo unaweza kuziona hapo, lakini jengo hili hapa kwa tofali za blocks, tofali za blocks tutatumia tofali 3500 peke yake, likiwa na jumla ya bati 40 za futi 10. Unaweza kuona namna gani ambavyo jengo ni zuri na la kisasa kabisa, kwa sababu majengo kama haya ndio majengo ambayo yamekuwa yakijengwa mara nyingi sana kwa sasa hivi na yame take over of course, lakini pia wapo watu ambao kwa wakiyakosea sana, hasa kwa wale ambao wanajenga wanakosea sana, mwisho wa siku inakuta inatokea era ya jengo kuvuja. Mimi nikwambie tu ya kwamba jengo huwa linavuja kutokana kwanza na design ya ramani yenyewe, kwa sababu unakuta mtu amejenga nyumba ya kawaida, malengo yake aweke paa la kawaida, lakini anafikia mwisho wa jengo anaona kama bajeti ya kuweka bati la kuonekana ni kubwa, anaamua kuweka hidden roof. Hiyo lazima ivuje kwa sababu haijaandaliwa kwa misingi hiyo. Sawa, kwa sababu ramani lazima uandae kwa mazingatio, uzingatie kwamba hii ramani naenda kuitengeneza, lakini itakuwa ni hidden roof au itakuwa ni multi pitch, sawa, au itakuwa na paa la kuonekana. Lazima yote hayo yazingatie, ili sasa baadaye unapokuwa una mawazo hayo utatengeneza na mawazo namna gani jengo litavuna maji yake kutokea juu ya jengo kuja kuyashusha chini. Nafikiri hapo nakuwa nimeeleweka zaidi. Sasa hii ni jengo ambalo la kisasa na zuri, linavutia, na lote jengo zima linakusanya maji eneo la katikati la jengo. Kumbuka eneo hili sio la wakati wa ujenzi, unatakiwa kuhakikisha kwamba kama ni zege Inahitajika kwa ajili ya kutengeneza concrete gutter, basi hakikisha kwamba inakuwa ni zege ambayo ni ya maana sana, kwa sababu hii huwezi kusema unaweka zege kama unajenga gorofa, hapana, kwa sababu eneo ambalo linawekwa zege ni dogo. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanabana matumizi kwa kutumia kiwango kidogo sana cha zege. Kwa hiyo unajikuta sasa wakati umejenga zege ile inakuwa sio imara zaidi, inafanya jengo lako linaanza kuvuja. Sawa, kuna down pipes ziko upande wa kushoto na kulia ambazo zinatumika kushusha maji. Nafikiri hapo unaweza kuwa umeiona moja upande huu wa karibu na jikoni hapo, lakini na upande ule wa pili kuna down pipes moja, lakini kuna down pipe ambayo inashusha maji kutoka kwenye front porch na kitchen porch pia. Muonekano wa juu wa pati ndio kama ambavyo unaweza kuiona hii hapa. Ramani ni nzuri sana. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.